Hilo nimepokea pia changamoto kutoka katika risala ya mkuu wa chuo juu ya darasa linaloendelea. Kwanza niwapongeze kwa kuendeleza ujenzi. Tunaamini kabisa kwamba uendelezaji huu utasababisha mazingira mazuri ya chuo na kuendelea kuongezeka kwa watu kupenda kuja katika chuo chetu. Lakini pia umezungumza tatizo la ujenzi wa wigo na tunaona unaendelea kwa ushirikiano na hospitali. Mimi naamini ujenzi utaisha na kutengeneza mazingira mazuri ya chuo. Niseme watumishi wa Mungu kwamba mtazamo wa kanisa letu la Moravian Tanzania jimbo la Mbozi ni kukiendeleza chuo hiki hata kufikia chuo kikuu cha afya. Eneo limetengwa na katika mpango mkakati wa kanisa, hii ni ajenda ambayo tunakwenda nayo katika kuboresha chuo pamoja na miundombinu yake. Tumelichukulia kwa uzito mkubwa sana.
Chuo chetu kinatoa fani mbili kwa sasa, yani diploma ya utabibu na diploma ya uuguzi na ukunga, na kina uzoefu kwa muda mrefu zaidi ya miaka 11 kikiendelea kutoa elimu. Chuo kina usajili uliokamilika na tunatoa mbali na huduma za elimu, ila hospitali yetu ya Mbozi Mission inatoa nafasi ya wanafunzi kujifunza moja kwa moja kwa vitendo, na kwa mfululizo wa zaidi ya miaka 3 mfululizo, baadhi ya wanafunzi ambao wamefanya vema katika masomo yao huwa tunawabakisha katika hospitali yetu, na ni miongoni mwa sifa ya kipekee sana katika taasisi yetu hii. Lakini zaidi ya hapo, tunatoa huduma ya internet bure kabisa, ambapo vyuo vingine huikuti. Tuna viwanja vya michezo ambavyo vinajitosheleza. Tuna mahali pengine pengi mbali na hospitali yetu ya Mbozi Mission ni pamoja na hospitali ya VWAWA ya wilaya na vituo vingine vya afya ambavyo vinapokea wanafunzi wetu kwa ajili ya kufanya mazoezi ya vitendo. Tunawapika vizuri wanafunzi katika mazingira ya kidini, mazingira ya kiimani, mazingira ya kimasomo na mazingira yote kwa ujumla. Na ufaulu au vigezo vya mwanafunzi kupata nafasi kwetu ni vya kawaida tu. Ngazi ya chini, mwanafunzi cha kwanza anatakiwa awe ana ufaulu wa masomo manne, fizikia likiwa la kwanza kwa ufaulu kuanzia wa alama D, yani kwa masomo ya fizikia, kemia, biolojia pamoja na somo lingine lolote katika masomo yake aliyosoma lisilo la kidini.
Karibuni, hapa ni chuo chetu cha afya Yohana Wavenza, na leo tuko na mahafali ya 19 ya wanafunzi wetu wanahitimu hapa. Karibuni sana. Utofauti wa chuo chetu na vyuo vingine ni mkubwa sana. Kwanza, umeona aina ya mazingira tulionayo ni mazingira ya asili ambayo yanashawishi mwanafunzi kujisomea kikamilifu. Lakini chuo chetu cha afya Yohana Wavenza kimeunganishwa moja kwa moja na hospitali ya Mbozi Mission ambayo pia inamilikiwa na Kanisa la Moravian Tanzania Jimbo la Mbozi, ambapo hapo wanafunzi wetu wanapata nafasi ya kujifunza kwa vitendo kila muda mara baada ya masomo.
Kwa majina naitwa Dr. Alfred Mpini, ni mkufunzi hapa katika chuo cha Yohana Wavenza. Leo tuna mahafali ya 19 kwa wahitimu wa uuguzi na ukunga pamoja na afisa tabibu. Kwa hiyo nina jambo moja tu la kusema kwamba kuna namna moja au namna na jinsi nzuri ya kijana kufikia ndoto zake ya kuwa daktari bingwa au daktari mbobezi. Namna hiyo ni kuhitimu kidato cha 4 au kidato cha 6 na kujiunga na masomo ya diploma, na baadaye anaweza akapata sifa ya kwenda kusoma udaktari ngazi ya shahada na baadaye udaktari bingwa.
Hivyo nipende kuwakaribisha sana wote kuja kusoma, vijana ambao wamefaulu masomo ya sayansi, wamemaliza kidato cha 4 na kuendelea, lakini wanaofaulu wa hayo masomo nawakaribisha sana sana kwamba karibuni. Na chuo chetu hiki tunatoa mafunzo, na baada ya kutoa mafunzo, lakini pia tuna hospitali yetu hapa, hospitali ya Mbozi Mission, au tuseme chuo kwa ujumla kipo hospitali ya Mbozi Mission. Kwa hiyo na wahitimu walio wengi wananufaika. Akimaliza sisi huku hayumbi hahangaiki kwenda mtaani, wanaajiriwa hapa hapa. Kwa hiyo tuna matunda mengi sana katika hospitali yetu ambao wanaendelea kutoa huduma, na huduma za hospitali zimeboreshwa sana.
Kwa majina naitwa Catherine Yusto Msinjili, ni mwanafunzi muuguzi kutoka chuo cha Yohana Wavenza, niko mwaka wa 3. Siku ya leo ni graduation yetu ambayo inafanyika kwa awamu ya 19.
Kwa hiyo chuo chetu ni kizuri na kina sifa nzuri, wanafundisha vizuri, walimu wetu wako vizuri, hawana shida yote, wanatujali kila hatua, wako pamoja na sisi. Tofauti wa chuo hiki na vyuo vingine ni kwamba sisi walimu wetu wanahakikisha moduli zote za darasani wametufundisha, wamemaliza na kutupeleka tukiwa tunaelekea wapi kule odini kuendelea na vitengo vingine kama ni udaktari, ni nursing ambao ni uuguzi, tunaendelea kujifunza.
Nini matarajio yako baada ya hapa?
Matarajio yangu ya baadaye ni kwenda katika jamii kuweza kuhudumia wateja wetu ambao tunatakiwa kuwahudumia, kwa sababu sisi tumesomea uuguzi na ukunga kwa ajili ya kuzalisha, pia kuhudumia watoto wadogo, pia na mama na watoto.
Okay.
Kwa chuo chetu nilichojifunza sana sana ni kwamba utoaji wa huduma ambayo ni uaminifu, staha, lakini kuzingatia heshima kwa mgonjwa, lakini pia kwa watu wengine ambao wanakuwa katika mazingira ya kituo cha afya na mazingira mengine pia. Lakini kingine nilichojifunza ni namna ya utoaji wa huduma nzuri kwa wagonjwa, lakini pia jinsi ya kuwajibika kama mhudumu wa afya katika kutekeleza yale yote ambayo ni katika sera ya uhudumu wa afya.
Jamii itarajie nini kutoka kwako, maana ndo unahitimu hivyo?
Jamii itarajie huduma bora na yenye kuzingatia vigezo vyote katika uimarishaji wa afya ya wagonjwa na watu wengine ambao wanakuwa na shida.
Na unajisikiaje siku ya leo kwa ujumla?
Siku ya leo najisikia na furaha kubwa sana kwa sababu ndio siku yangu ambayo naenda kuhitimisha mafunzo yangu, lakini sio mwisho, na imani nitaendelea pia hata miaka ijayo. Lakini kwa sasa nina furaha kubwa sana sana kwa sababu ilikuwa ni safari ya miaka 3. Hakika ilikuwa sio safari ndogo, ilikuwa ni safari yenye tulikuwa tumepitia changamoto mbalimbali, lakini pia tumepitia furaha mbalimbali.
Uuguzi na ukunga katika chuo chetu cha afya cha Yohana Wavenza. Leo ni siku maalum, ni siku nzuri, tunasherehekea, tunafurahi kuwaaga wenzetu na tuko hapa tukiendelea na zoezi hilo, tunawakaribisha tuweze kusherehekea pamoja. Asante.
Nini ambacho unajivunia chuoni hapa?
Cha kwanza nina amani kuwa katika mazingira haya kwa sababu ukiangalia mazingira yananishawishi katika usomaji wangu, lakini pia ninavutiwa na ufundishwaji wa hapa kwa vitendo na pamoja na kwa tuna huduma ya hospitali tunaipata hapa hapa. Kwa hiyo kwa muda darasani ninajifunza vizuri na nipatapo muda kwa ajili ya kwenda kwenye vitendo bado ninajifunza vizuri zaidi.
Mimi Rebecca Andrew Ndawawa naapa mbele ya Mungu na mbele ya mhadhara huu